Naomba ulichochukua chumbani kwangu.
Wewe mtoto, mbona huna hata adabu? Mimi nimechukua nini ndani?
Nimesema hivi, naomba ulichochukua chumbani kwangu.
Hivi una akili kweli wewe? Eh? Mimi nimechukua nini ndani? Kuna kipi ndani cha kukichukua mimi? Eh?
Hebu nisikilize wewe. Sisi hatuelewani. Naomba ulichochukua chumbani kwangu.
Wewe, naomba uachie mkono wangu sasa hivi. Naomba uachie mkono wangu sasa hivi.
Naomba mfuko ulichochukua chumbani kwangu.
Mfuko gani umechukua? Mfuko gani wewe? Eh? Unazungumzia mfuko upi? Mimi na mfuko gani hapa? Eh? Unataka mpaka nishauri eh? Eti nimesha kwamba mimi hapa sina mfuko. Unataka mfuko gani unataka wewe? Mfuko wa uzazi au? Eh? Naomba uachie mkono wangu niondoke. Wewe mtoto, mbona una hata adabu? Mtoto unataka univue nguo au? Unataka univue nguo na kuuliza? Eh? Jamani, watoto wa 2000 hawa hawana hata adabu. Wewe mimi si dadako wewe. Unanivua nguo hapa hadharani kweli?
Kumbe naona hunijui. Nimesema hivi, naomba mfuko uliochukua chumbani kwangu.
Mimi sijachukua mfuko jamani. Hey! Unataka mpaka nisaule? Wewe vipi? Jamani.
Wewe. Wewe.
Sasa mimi bwana, kuna kitu kinanichanganya. Ile jana wakati nimemwaga pale natoka, nilipigiwa simu na mzee nirudi nyumbani. Na niliporudi nilikuta Dasafu na amebeba ule mchanga, ameuficha na anaondoka nao. Na nilipojaribu kumwambia naomba ulichochukua ndani, alikuwa mkali sana na hakunipa kiurahisi, mpaka nilipotumia nguvu ndo akanipa ule mchanga. Lakini kwani Dasapna naye ni mmoja wapo waliohusika kwenye kifo chako?
Naomba usije ukamhisi Sapna vibaya. Sapna ni moja kati ya familia tunaoishi wote humu ndani, na kama unavyomjua Sapna ni mtu mwenye mambo mengi. Kwa nakuomba usije ukamhisi vibaya tena.
Mambo mengi. Kaingia chumbani, kachukua kitu sio chake na bado hataki kutoa. Ila sawa, japo sijaridhishwa na majibu yako. Ila nije kuishi ni wewe.
Sapna, mbuyu ulizokaanga utazila, lazima uzile.
Sapna, mbona unaogopa?
Na mbona unakimbia? Ina maana unakimbia kivuli chako?
Wewe unajuaje?
Sapna, huwezi kukimbia kifo. Kifo ni haki yako. Hata sisi hatukutaka kufa, ila tulikufa. Oh, mjomba, karibu.
Macho yangu
Karibu ndani.
Majogo, hivi ni wewe?
Mimi mjomba, karibu ndani.
Ujue nini mjomba? Wanasemaga kidonda cha utosi akiangalia na kioo, lakini kila ukifanya hivi yani kwa hapana. Majogo umerudi?
Ah, mjomba.
Vipi mjomba?
Safi, shikamoo.
Ah, marahaba, vipi?
Safi za utokapo.
Ah, kutoka huko kidogo lakini sio freshi sana mjomba. Mjomba bwana, kuna jambo lilonifuata hapa, ila kabla sijaongea mengi, nafika getini hapo, kuna jambo limenishangaza.
Kitu gani?
Nimefunguliwa geti na Majogo, aliyakuwa Majogo amefariki muda hivi. Mjomba, ile jambo limekaaje? Mbona sielewi? Kuna michezo
Hapo hapo mjomba.
eh?
Ni mwenyewe mjomba nilikuwa nataka nije kwako. Ni mwenyewe sielewi kama wewe ulikuwa uelewi. Kaka Majogo tunajua kwamba amekufa.
Ndio.
Lakini nashangaa amerudi mzima, tunaishi naye humu ndani. Sasa nilikuwa nataka nije kwako nikuulize hii imekuwaje kuwaje, au labda mna mambo ya kimilamila hivi, mtu alokufa mnamfufua anarudi.
Mjomba, kwenye swala la kufa hamna mila mjomba, hamna hiyo.
Lakini wewe mjomba si mtu mzima wewe.
Sawa, mimi mtu mzima, lakini kwenye jambo hili mjomba, mtu mzima hakuna.
Bye mjomba.
Haya mjomba. Sawa mwanangu.
Halo. Kabaraka, uko wapi? Wewe usinitafutie matatizo mwenzio ujue. Nadhani unajua fika kabisa kile alichokisema Majogoo kwamba atakaye thubutu kutoka kwenye hii nyumba lazima kitamfika kitu. Sasa umeenda wapi? Na tunavyoongea muda huu mwenzio yashaanza kukuta mambo. Nitakusimulia ukija, maana kwenye simu hata yanogi. Kwanza na kwani uko wapi? Ah, swala mchanga. Ndugu yangu nilifanikiwa, lakini sasa akatoka huyu mtoto huyu akaja kunifanyia vurugu mpaka akaninyang'anya ule mchanga. Na ndio maana nakwambia urudi tujue tunapanga tena plani ipi. Kwa sababu plani ishafeli. Rudi tujue tunapanga plani ipi tena. Kwani unajua hata siku kwani uko wapi wewe?
Wow, Sapna.
Mara mipango. Kumbe haupo peke yako eh?
Kwani umesikia kitu eh?
Sijasikia kitu. Nakupa ujumbe, taarifa. Nenda kawafikishia hao wenzio, kawaambie hivi, kila mpango mtakaopanga na hakikisha nitaupangua. Kila hatua mnayopiga mimi nimeshapiga kabla yenu. Sasa ningewaomba tu muache mapema, labda mwanze kuniua mimi, ndio hiyo mipango yenu itafanikiwa, na kuniua mimi hamuwezi.
Jamani, huyu mtu tena katokea wapi jamani? Mbona kama kameshakuwa nuksi kwenye maisha yangu? Ah! Baraka basi na wewe rudi. Ah!
Kwa mbona mawazo sana mjomba?
Hamna, kawaida tu. Wanashangaa shangaa huko. Vipi? Za utokako?
Uko salama au niseme sio salama sana?
Kwa nini useme hivyo?
Sababu kile nakuja nimefunguliwa mlango na majogo. Pia nataka nikuulize mjomba, huyu mtu hapa yani amekujaje kujaje?
Hapo kwanza nicheke. Mjomba, ulivyoogopa wewe, hata sisi tuliogopa hivyo hivyo, lakini kwa sasa hivi aka tushazoea humu ndani.
Ina maana mjomba mnakaa na maiti ndani?
Mjomba nakwambia sisi tumekaa hapa hatuna hili wala lile, tunashangaa ngoma hii hapa imetinga. Haya, tufanyeje?
Hamjaogopa? Hamjajiuliza kichwani maswali?
Tumejiuliza mpaka sasa hatujapata jibu.
Mjomba, mimi humu ndani siwezi kukaa. Naondoka.
Mjomba, mjomba. Sikia nikwambie mjomba wangu. Kama unapata nafasi ya kuingia kwenye nyumba, kutoka sahau.
Mimi natoka mjomba.
Ndio nimekwambiaje? Kuingia umeingia, lakini kutoka sahau.
Itabidi nitoke. Sababu kama kuingia nimeingia, kutoka nishinde. Hapana mjomba.
Unajiamini eh?
Sana.
Haya, tutaona kutokaje kwenye nyumba.
Mimi nitatoka mjomba kwa sababu hili jambo litakuwa ni la kichawi.
Sasa tumeongea point. Sawa, kwa sasa tunafanyaje hapo?
Sawa, kufanyaje tutafanya kwa sababu itakuwa mimi ngoja nitoke alafu tuangalie. Sababu kuna jamaa yangu nitampigia simu. Nimueleze afu nitakupa majibu.
Basi sawa, yaani hilo halina shida kabisa. Ila tu ninajiuliza kitu kimoja. Utatokaje humu ndani?
Sijali kutoka nitatoka.
We.
Nitatoka.
Ah, ankoli. Haya bana.
Gogo la magogo.
Sawa.
Mjomba Gogo, najua mpigwa mshangao kuniona. Mwili wako na sura yako kama binadamu, lakini roho yako imejaa chuki na chuki. Ila kwa kuwa umekuja kuondoka sawa. Humu ndani mimi nitatoka kwa njia yoyote, humu mimi nitatoka. Si umenielewa mjomba Gogo? Uache nyeshe uone panapovuja. Sio kama unanielewa. Nimekuelewa, ngoja tuone. Wewe maiti unanisha mimi kwa mzima mimi. Eti ngoja inyeshe tuone panapovuja. Jumba la hoteli bati msauzi. Vipi huyu? Mimi natoka.
Waje.